Nasu ibadallah, tumesema maudhui hii ni maudhui ya kimanhaj na kuna sababu ambazo zimetusukuma kuiandaa maudhui hii. Miongoni mwa sababu hizo na malengo hayo ni nashru salafiyya wa manhaj alhaq baina an-nas. Lakini jambo lingine la pili ambalo limetusukuma kuyazungumza haya ni ilaju qadaya al-umma allati tahtaju ila al-ilm, al-ilm alladhi yu'khadhu an ahli. Lakini pia katika malengo ya kuzileta mada hizi ni adhabu an salafiyya warad ala al-mukhalif. Mnafahamu dawa hii ni ya haki, ina maadui mengi. Huu ni mti wenye matunda, watupao mawe ni wengi. Kuna ambao wanaweza wakapuuzwa kwa sababu ya kima chao, ni watu dhaifu wasio na athar, lakini pana wengine hawapuuzwi kwa sababu maneno yao na propaganda zao zinaleta athar na pengine zikawatikisa baadhi ya watu kwa sababu ya uchache wa elimu. Kwa hivyo hizi manabir tunazitumia kuitetea da'wa yetu, ad-da'watu as-salafiyatu al-mubaraka, lakini ar-raddu ala al-mukhalif. Malengo yetu pia ni kuwajibu wale ambao wamekwenda kinyume na da'wa hii ya haki, da'watul anbiya. Sasa mada yetu hii ili ifahamike vizuri kwa watu, nimekusudia kuizungumza chini ya nukta tatu. النقطة الأولى بارك الله فيكم ni التعريف بكلمة الإصلاح وبيان المراد منها. النقطة الثانية ذكر بعض الأدلة التي تحث على أمر الإصلاح وتدل عليه مقرونة ببعض تعليقات العلماء عليها. النقطة الثالثة والأخيرة ذكر ضوابط الإصلاح عند أهل السنة والجماعة، السلفيون، أهل الحديث، الطائفة المنصورة، الفرقة الناجية. اختلفت الأسماء والمسمى واحد، والمسمى واحد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يا معشر السامعين حفظكم الله. Ndugu zangu Waislamu, Mliohudhuria katika masjidi hii al-Mubarak insha Allah taala, kwa hakika ndani ya masiku haya tutawasilisha maudhu' muhimu sana kupitia khutab hizi za Ijumaa, pengine zikawa khutba kadhaa insha Allah taala inil hayatu baqiya. Maudhu' za khutba zetu hizi ni maudhu'un manhajiyun, ni maudhu' za kimanhaji, ni mambo muhimu sana ambayo tunayahitaji katika wakati huu tuliokuwa nao. Unwanu almawdhu', kichwa cha habari cha maudhui yetu ni al-islahu wa dhawabituhu inda ahli sunnati wal jamaa. Islah, kutengeneza yaliyoharibika, al-islah na vidhibiti vyake mbele ya ahli sunnati wal jamaa. Ayuha nasu ibadallah, tumesema maudhui hii ni maudhui ya kimanhaji, na kuna sababu ambazo zimetusukuma kuiandaa maudhui hii. Miongoni mwa sababu hizo na malengo hayo ni nashru salafiyya wa manhaji alhaq baina an-nas, ni utaratibu ule ule tuliokuwa nao wa kuieneza da'wa salafiyya na kuieneza manhaji ya haki baina ya watu. Kwa hivyo hii ni da'wa na huu ni wito na hii ni kazi katika kazi takatifu ambazo wamezifanya manabii, na ndiyo kazi iliyorithiwa na warithi wao ahlul ilmi, wana wachuoni, kueneza haki, kuieneza da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili ni katika malengo yetu namba moja. Lakini jambo lingine la pili ambalo limetusukuma kuyazungumza haya ni ilaju qadaya al-umma allati tahtaju ila al-ilm, al-ilmu alladhi yu'khadhu an ahli. Tunajaribu kuyatibu maradhi ya umma, qadhaya mbalimbali. Kuna mambo mengi yanatuka katika ulimwengu, mengine yanagusa mambo ya kidini. Waislamu wanahitaji muongozo, wapate mafundisho sahihi katika mambo hayo. Kwa hivyo hutuba hizi zina lengo la kuzitibu kadhia mbalimbali ambazo zinausibu umma, kadhia ambazo zinahitajia ilmu, tena ilmu ambayo inachukuliwa kwa watu wake, ilmu ya haq alladhi yu'khadhu an ahli alilmi almawthuqin, ilmu ya haki ambayo inachotwa kutoka kwa wanawachuoni ambao wanaaminika na wanathika kwa watu kwa sababu ya misingi ya da'wa walioisimamia wanawachuoni hao. Lakini pia katika malengo ya kuzileta mada hizi ni adhabu ani salafiyya warraddu ala almukhalif. Tunataka tuendelee kuitetea da'wa salafiyya, da'watul anbiya, da'watul haqq, ni kuitetea da'wa hii almubaraka kutokana na upotoshaji unaofanywa na ahlul batil. Mnafahamu dawa hii ni ya haki, ina maadui mengi. Huu ni mti wenye matunda, watupao mawe ni wengi. Kuna ambao wanaweza wakapuuzwa kwa sababu ya kima chao, ni watu dhaifu wasio na athar, lakini pana wengine hawapuuzwi kwa sababu maneno yao na propaganda zao zinaleta athar na pengine zikawatikisa baadhi ya watu kwa sababu ya uchache wa elimu. Kwa hivyo hizi manabir tunazitumia kuitetea da'wa yetu, ad-da'watu as-salafiyatu al-mubaraka, lakin ar-raddu ala al-mukhalif. Malengo yetu pia ni kuwajibu wale ambao wamekwenda kinyume na da'wa hii ya haki, da'watul anbiya. Haya ni baadhi ya malengo yaliyotusukuma kuzungumza haya maneno. Yako mengi, lakini haya niliyoyataja yatoshe kama ni ishara kwenye hayo mengine. Barakallahu fikum. Sasa mada yetu hii alislahu wa dhawabituhu inda ahli sunnati wal jamaa, ili ifahamike vizuri kwa watu, nimekusudia kuizungumza chini ya nukta tatu. An-nuktatu al-ula barakallahu fikum ni at-ta'rifu bikalimati al-islah wa bayanu al-murad minha. Kwanza ni kuelezea bil mukhtasar, kwa mukhtasari tu, maana ya neno hili al-islah na kubainisha munadi wake hapa, kusudio lake kwenye mada yetu hii. An-nuktatu athaniya, nukta ya pili ambayo tutakwenda nayo ni dhikru baadhi al-adilla allati tahuthu ala amri al-islah wa tadullu alayhi maqrunatan bibadhi ta'liqat al-ulama'i alayha. Tutataja baadhi ya adilla, dalili min alkitabi was-sunna wa min aqwali salaf, ambazo zinahimiza juu ya jambo hili la islah, na adilla ambazo zinajulisha jambo hili kwamba lipo, adilla ambazo zitakuwa zimeambatana na baadhi ya ta'liqat za wanawachuoni wetu. Lakin an-nuqtatu athalithatu wal-akhira, nukta ya tatu na ya mwisho ambayo itakuja katika mada hii ni dhikru dhawabit al-islah inda ahli sunnati wal jamaa, ni kuvitaja sasa vile vidhibiti vya islahi, vipengele vyenye kuelekeza, vipengele elekezi vya islahi mbele ya ahli sunnati wal jamaa, as-salafiyun, ahlul hadith, at-taifatu al-mansura, al-firqatu an-najiyah. Ikhtalafat al-asma wal musamma wahid. Ndio hao hao ahlu sunnati wal jamaa, tutataja vidhibiti vya islahi katika da'wa yao. Sasa kwa ikhtisari, nikianza na taarifu ya kalimatul islah, wanasema ahlul ilmi min al-lughawiyin, kalimatul islah min haythu al-lugha ta'ni at-taqwim wal-i'tidal. Neno islah katika upande wa kilugha lina maana ya kuweka jambo sawa na kulisawazisha, kulinyoosha. Yuqalu, panasemwa aslaha shay'a ba'da fasadihi, ay aqamahu wa addalahu. Panasemwa kwamba aslaha shay'a ba'da fasadihi, amekitengeneza kitu, amekifanyia islahi kitu baada ya kufisidika kwake, maana yake amekiweka sawa na amekisawazisha. Wa hadha almaana waridun fi alquran alkarim, na maana hii ya at-taqwim wal-i'tidal imekuja wazi wazi kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah jalla wa ala kama fi surati an-nisa, la khayra fi kathirin min najwahum Illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Hakuna kheri katika mazungumzo yao mengi, katika minongono yao mingi, haina kheri illa man amara bisadaqatin, isipokuwa yule ambaye ameamrisha sadaka au ameamrisha wema au islahi baina ya watu. Wanasema alislahu hapo ni takwimu al-i'wijaj, kunyoosha na kuziweka sawa yale, kuyaweka sawa yale mambo yaliyopinda, yaliyokwenda kombo. Hilo jambo ni bora katika mazungumzo ya watu. Lakini pia imekuja ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia wanafiki ndani ya suratul Baqara, wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Pindi wakiambiwa wao la tufsidu fil ard, wanafiki wanazungumzwa hapa, msifanye ufisadi katika ardhi kwa kufanya madhambi na kuingia mikhalafati. Qalu innama nahnu muslihun, kwa ujeuri wao wanafiki wakidhani kwamba wanaamiliana tu na wanadamu, wanasema hakika sisi ni wenye kutengeneza, ai muaddilun, sisi twasawazisha mambo, twatengeza, kwa sababu wanafahamu ile dhahiria yao ni tofauti na wanachokificha. Sasa dhahiria yao ni nzuri, waonekana ni waumini, wanaswali pamoja na wenzao, mara nyingine wakienda jihadi, hivyo hivyo kwa uvivu uvivu. Sasa wanatumia muonekano ule kuwazuga waumini, wakijitia kwamba sisi ni wenye kutengeneza. Allah subhanahu wa ta'ala alimul ghaibi washahada anawafichua na kuwatahariza, ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun, tambueni hakika wao ndio wafisidifu wakubwa, lakini hawajui. Hapo walikuwa wanatumia tu lugha ya kuwalaza watu na kuyatumia majina mazuri, lakini ndani yamebeba maana mbaya. Huwa ninapenda kupigia mfano aya hii, ni kama mfano wa baadhi ya makundi ulimwenguni hivi sasa yana majina mazuri na wakijidai kwamba wanapambania haki na maslahi ya watu. Pana watu wanaitwa wanaharakati wa haki za kibinadamu, nadhani mnawasikia, jina ni zuri sana, lakini kiuhalisia matendo yao hayaendani na jina lao. Hawa ni wanamikakati wa kukandamiza haki za wanadamu. Sasa wanaharakati gani wa kutetea haki za binadamu ambao utawakuta hao hao wasimama kudai ndoa za jinsia moja? Yaani mijidume sasa ianze kuchumbiana, kupelekeana posa na kuoana. Haya, hiyo ni harakati gani sasa ya kumkomboa mwanadamu? Mbona ni utaratibu ambao hata kwa wanyama haupo, mwauleta nyinyi. Akasimama jicho likamtoka, mwanamke na mwanaume ni sawa. Wakusudia nini wewe? Sawa tu, sawa, sawa. Sasa mbona wewe unyonyeshe kwamba ukamsaidia mwenzio pengine wakati wa usiku yeye apumzike na wewe uingie kibaruani? Au mbona uchukui daura za mwezi na wewe? Kwa hivyo utaona ni lugha tu wanazitumia za kuwalaza watu, lakini hawana uhalisia. Hawa ni kama walivyokuwa wanafiki wakijidai islahi, lakini kumbe ni urongo. Nimetoka kidogo, nirudi hapa. Hiyo ilikuwa ni maana ya kilugha katika jambo hili la islah. Ama almuradu bilislahi almadhkuri huna, ama makusudio ya islahi iliyotajwa hapa katika mada ambayo tuko nayo, wa huwa almansubu ila da'wati ahli sunnati wal jamaa, nayo ni islahi ambayo yanasibishwa katika da'wa ya ahli sunnati wal jamaa. Muradi wake ambacho wanakusudia ahlul ilmi kwa tamko hili, wanasema huwa ihya'u man darasa min al-amali bil kitabi was sunna wal amru bimuqtadahuma wa imatatu al bid'i wal muhdathat, wa hadha yashmalu Iddata majalat. Wanatuambia ahlul ilm, muradi wal islah ni kuhuisha, huwa ihya'u man darasa min al-amali bil kitabi was sunna, ni kuhuisha yale yaliyotoweka, yale yaliyopotea katika kufanyia kazi kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali kutekeleza amri ambazo zimeletwa na mawasilisho ya hiyo kitabu na sunna, ule muktadha, lile wasilisho la adilla za Qur'ani na sunna, kuzifanyia kazi, kuamrika na amri zake, kukanyika na makatazo yake. Bali wanasema wa imatatul bid'i wal muhdathat, na kuziua, kuzifisha bid'a na mambo ya kuzuka, kuziangamiza bid'a zisiwepo katika ardhi. Hii ndiyo islahi ambayo wanaikusudia ahlus sunnati wal jamaa kuizungumza misingi yake. Sasa jambo hili la islahi wanatuambia ahlul ilmi kwamba linagusa maeneo mbalimbali katika dini, si kwamba ni sehemu moja tu, la, alislah inaingia katika maeneo mengi. Ndio wakasema wa hadha yashmalu iddata majalat, jambo hili linakusanya, linaingia katika maeneo mbalimbali katika dini. Nitayataja baadhi yake. Miongoni mwa maeneo ambayo da'wa hii inakwenda kugusa moja kwa moja ni tanqiyatul islami min kulli dakhilin tasarraba ilayhi wa huwa laysa minhu, ni kuusafisha Uislamu na kila jambo lililochomekwa likapenya penya mpaka likaingia, na jambo hilo halimo katika Uislamu. Mambo ya ada, desturi, utamaduni, mazoea, mambo yakafinyangwa finyangwa yakachomekwa kwenye dini, na kwa bahati mbaya yakapenya, ikawa baadhi ya watu wakidhani ni mambo ya dini, wakayafanya kana kwamba wanafanya dini, wakitaraji malipo min Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukweli hasa si mambo ya kidini. Da'wa hii miongoni mwa islahi zake ni kusafisha nongo hizi, mambo haya yote yatolewe, yatupwe nje. Na Uislamu aliuacha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ubakie ala safa wan naqa, ubakie msafi, ukiwa clean kabisa, hauna matakataka haya. Lakini pia wanakusudia ahlus sunna wal jamaa kwenye islahi wanaoifanya tanqiyatu tauhid min ashirkiyat, ni kuisafisha tauhid na mambo yote ya shirki. Ibadallah, at-tauhid a'zamu ta'a ubida Allah biha. Tauhid ni taa kubwa ya mbele kabisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaabudiwa kwa taa hiyo, ni tauhiduhu subhanahu wa ta'ala, ifraduhu bil ibada, kumpwekesha yeye katika ibada. Yani kama kuna vitu vinaitwa kipaumbele, tauhid mbele ya ahli sunna salafiyin iko zaidi ya mbele. Sasa sijui utasema iko wapi, ni zaidi ya mbele. Lazima tuipiganie tauhid, kuitakasa ibakie katika usafi wake. Na ukiona sehemu yoyote eti wanadai wanafanya da'wa ya Uislamu, pengine ni msikiti au ni maahad au ni markaz au ni jamia au ni madrasa, wanadai kwamba wanafanya da'wa ya Uislamu, halafu jambo la tauhidi hawalipi kipaumbele. Ukichunguza silabasi zao hukuti tauhidi ikipewa kipaumbele, huoni vitabu vya aqida wa tauhid, ni mamoja ni mukhtasarat au ni mutawalat, alafu wakadai eti watu hao wanafanya dawa ya Uislamu. Hapo hakuna markazi ya elimu. Hao ni wajasiriamali wamejikusanya hapo na wasakatonge. Tafuta mahali ukasome. Hakuna elimu sehemu kama hiyo ambako tauhidi haipewi nafasi. Lakini kuisafisha tauhid na mambo ya shirkiyat, ashirku A'dhamu ma'siyah usiya Allah biha, shirki ni katika dhambi kubwa. Inna shirka la dhulmun adhim, haika shirki ni dhulma kubwa. Katika madhambi makubwa kiongozi ambalo Allah anaasiwa nalo ni kushirikishwa. Taswiyatu ghaira Allah billah fima huwa min khasa'is Allah, kumfanya sawa asiyekuwa Allah, ukamfanya sawa na Allah katika mambo yenye kumuhusu Allah. Adhim, adhimun jidda, jambo baya hili. Kadua, kama maombi ukayaelekeza kwa mwingine asiyekuwa Allah. Wal ibada, na kuabudu ukamwabudu mwingine asiyekuwa Allah. Wal isti'anatu wal istighathatu wadhabhu wan-nadhru, na mfano wa haya ukayaelekeza kwa asiyekuwa Allah. Hili ni jambo kubwa. Kwa hivyo tauhidi itakaswe na shirki, na watu waonywe mambo ya shirkiyat na waelekezwe kwenye tauhid. Watu wawe ni hunafa. Alhanif huwa almuqbilu ala Allah almu'ridu amma siwa. Alhanif ni yule aliyejikita kumwelekea Allah akavipa nyongo vyote kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, na huyo ni mtu mwenye amani aliyetulizana. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Almuwahhidun ni watu waliotulia, hata ukiwatazama, hata kama wana njaa, wana tumaninatul bal wa sakinatun nafs kwa sababu ya tauhid. Sasa islahi ya da'wa yetu inaelekeza nguvu zake kwenye kuitakasa tauhid na mambo ya shirkiyat, na huo ni msingi madhubuti katika da'wa hii, na ni katika tofauti kubwa baina ya da'wa hii na da'awati zingine. Leo jamii, sitaki kuzungumza mambo ya shirki yalivyopewa nafasi katika jamii zetu. Ushirikina unafanywa dhahiri shahiri mpaka yafikie kuonekana asiye na mambo ya shiriki shirki kama mshamba fulani hivi, mtu asijitakie maendeleo, kama vile unaonekana ni mtu wa ajabu, kizuka hivi. Kwa kuwa mambo yako wewe huhitaji mambo ya shirki ili mambo yaende, waonekana mtu wa ajabu. Kwa nini? Ni kwa sababu shirki zimekita, shirki zina mizizi, tauhidi haijasemwa ipasavyo. Vita vyetu dhidi ya shirki bado ni vyepesi. Tunahitaji kuandaa silaha nzito dhidi ya mushirikini, silaha za hujja wal burhan, hujja za kisawasawa, na shirki isinyamaziwe mpaka vitoto vidogo vijue, mpaka vitoto vidogo vijue shirki ni jambo baya, na majishirikina ni majitu maovu ya kutwezwa kabisa, wadharauliwa washirikina. Lakini pia alislah katika dawa ya ahli sunnah wal jamaa inagusa tanqiyatu sunna min almuhdathat, kuisafisha sunna na mambo yaliyozuliwa, bid'a, mambo yasiyokuwa na adilla la min kitab wala min sunna, yakanasibishwa katika dini ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Twaisafisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mambo ya bid'a. Bid'a zifahamike na sunna zifahamike. Sasa suala kwamba umekubali kuacha bid'a zako na ufuate sunna, hilo ni la kwako. Innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Kikubwa wanachokifanya ahlu sunna ni kuzibainisha hujja na kuziondoa shubha na kuvunja propaganda, alafu mlango wa kufuata au kuacha hiyo ni khiari yako, wala si kampeni, wala haina maana ukitususia kwamba hutaki sunna, umegoma, kwamba eti watutayariza sisi na kwamba kuna hasara tupata alafu wewe upata faida. Wewe ni mpumbavu tu, hujafahamu muradi. Twakutakia kheri sisi, twakuonyesha njia, utachagua wewe tu, lakini wajibu wetu ni kuziweka sunna wazi na kuziweka bid'a wazi. Ahlu sunna wafahamike ni wale pale, markazi zao zile pale, makundi yao ni yale pale, na watu wa bid'a wajulikane kwamba hawa ni watu wa bid'a, watu wawaone markazi zao ni zile, walimu wao ni wale, si watu wazuri wale. Ipatikane atamayuz, pambanuo baina ya watu katika mambo ya sunna na bid'a.
Lakini islah vile vile inagusa tanqiyatul fiqh alislami min al-ara'i al-haditha al-marjuha, inaingia vile vile kwenye kusafisha fiqh ya Kiislamu, kuziondosha rai mpya mpya ashadha, zile rai za kifikihi shadha dhaifu sana ambazo hazina mashiko, vijirai vya ajabu ajabu hivi, kuviondosha hivyo, na zile rai ambazo zimezidiwa nguvu na hujja. Kazi hii inafanywa na ahlul ilmi min ahli sunna. Lakini pia tanqiyatul ahadith an-nabawiyya as-sahiha min al-ahadith al-makdhuba al-mawdhu'a, hii ni kazi kubwa ambayo wameifanya muhaddithun qurunan. Ni kazi nzito walioifanya ulama al-hadith kwa miaka mingi, na wametuachia turathi ya ilmu na amana kubwa. Leo ahlus sunna wal jamaa wanatembea kifua mbele wakistadili kwa sunna, kwa sababu as-sunan munakaha, sunna zimechujwa. Wanaume wamefanya kazi ya kutenganisha sahihun wa hasanun wa dhaifun wa mawdhu'un, wametenganisha kwa muallafat adhima. Leo tukistadili na sunna hatuna wasiwasi, una mahala pa kurejea kujua hiki kimethibiti au hakijathibiti. Neema hii na kheri hii wameikosa wazushi. Ndio maana yataabadun birriwayat almawdhu'a walmunkara walmakdhuba. Ibada zao nyingi, si zote, zimejikita kupitia ahadithi maudhu'a, hadithi za uongo, hadithi dhaifu. Wanafanya ibada kweli, manyiradi, adhkari, lakini miji ya adhkari ni nyiradi ambazo zimepitia hadithi mbovu. Wamekosa neema ya sunna ya kufuata nyiradi na adhkari za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam athabita. Huu ni mfano tu. Kwa hivyo Ahlusunna wanazisafisha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zibainike zile sahihi zimekubalika na zile ambazo si sahihi ambazo hazikubaliki. Lakini pia kazi ya islahi inaendelea, tanqiyatu manahiji da'wa min al-afkari al-harakiyya wal-hamasiyya wa min al-hizbiyyah al-mughallaqa. Ahlusunna wal jamaa wanasafisha mifumo ya da'wa. As-salafiyun katika majukumu yao ni kusafisha mifumo ya kidawa na kuziondoa fikra za kiharakati kwenye da'wa, fikra za kihamasa tu kuziondosha kwenye da'wa. Mifumo ya kulingania, manhaju da'wa, ni lazima mifumo hii iendane na mifumo ya salaf ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa sahabatuhu wa man jaa ba'dahu min at-tabi'in wa atba'i tabi'in. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba zake na waliokuja baada yao katika tabi'in na waliofuatia tabi'in na maimamu wakubwa wa dini walipita vipi kwenye da'wa, kipi walikifanya, kipi walikiacha, tunawaandama vile vile. Kwa hivyo da'wa yetu inasafisha mfumo. Usituambie kwamba kuna lengo zuri la kutetea Uislamu, kusimamisha elimu, una lengo zuri la kueneza da'wa, basi upitie njia yoyote tu. La, alghayatu indana la tubarriru alwasila. Malengo kwetu sisi Ahlus Sunna hayawezi kuhalalisha njia. Eti una malengo mazuri sasa upitie barabara mbaya. La, sisi tunahitaji barabara safi, lengo safi. Ndio da'wa salafia ilivyo. Na hapa watu wengi hawajielewi na wanajichanganya sana tu, tutakuja kuona huko mbele. Sasa mifumo ya kidawa isafishwe, yaondoshwe mambo ya fikra, rai na maoni, mambo ya harakati za rai na mambo ya meza za duara, mambo ya kujadiliana kadha, haya yaondoshwe yote haya, na mambo ya hamasa. Na hapa wanaingia wengi tu. Kuna watu mifumo yao ya da'wa ni mifumo poa, kama walivyo asufia watablighia, wana mifumo ya kiharakati iliyopoa, wako baridi wenyewe, lakini mifumo ya kizushi, na wao ni wazushi. Na kuna wengine wana hamasa kama Jamaatu Ansar Sunna wa Jamaatu Takfiri wal Jihad, Jamaatu Ansar Sunna na firqa zao na makundi yao na asasi zao, Kadhalika jamaatu takfir wal jihad, makhawarij na mapote yao, hawa wamejikita kwenye hamasa, hamasa hasi. Ni watu ukiwatazama wamechangamka, lakini wamechangamka kwenye zero. Uchangamfu wao grade yake ni zero, hakuna kitu, kwa sababu wamekiuka mifumo. Ni pressure tu na kupelekana mbio na maidara na kadhaa na mamudiru na nini, lakini mifumo yao sio mifumo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia dawa hii inapinga mifumo yote ya kihizbia, ukundi, watu kujifunga na tamaduni fulani wakawa ni wao tu, mambo hayo ni wao tu, mwingine haruhusiwi hata kama ni Muislamu. Mambo ya hizbia yamezungumzwa sana na mashekhe zetu, twayapinga haya. Lakini sehemu nyingine nitamalizia kutolea mfano maeneo ambayo islah ya ahli sunna wal jamaa inapita ni tanqiyatu akhlaqi almuslimin min taqalidi al-umam al-kafira alhalika, ni kusafisha tabia, maadili ya Waislamu, kuwatoa katika mifumo ya umma, mifumo ya umma wa kikafiri ulioangamizwa. Watu tunawatoa katika kuwaiga wasiokuwa Waislamu kwenye maisha yao na kurudi kufuata maadili na adabu na nyenendo za Kiislamu. Al-akhlaq, dini ni tabia na tabia ni katika manhaj. Kwa hivyo kuwarudisha watu katika maadili ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika tabia za salaf. Na wallahi salafi ambaye hana akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akhlaq za masahaba na waliokuja baada yao min al-aimma, ni aibu sana kujinasibisha na da'wa hii, aibu sana. Hii dawa ni maadili, hii dawa ni tabia. Watu wanajifunza kwako kwa matendo yako, kabla hujasema, kabla ya maneno yako. Kwa hivyo ukweli, asidq, ukweli, wal amana, uaminifu, watawadhu, kujishusha, kujishusha kabisa na kuwa mnyenyekevu, wa adamu alkibr, na kutokuwa na kibri, wa adamu taalum, na kutokujiona wajua, upole, ulaini katika mambo, kushauri wakubwa zako, usifanye jambo mpaka uambiwe, usilojua uliza, kuacha ufitini baina ya watu na mfano wa hayo, busara, kupenda kusaidia wasiojiweza, kujitolea, alkaram, alithar, kutanguliza kuwapa wengine mambo ya kheri hata kama ukikosa si neno, bora umepata ndugu zangu. Tabia kama hizi nzuri nzuri, dawa hii inazilingania, kwa sababu majitabia maovu maovu asili yake si ya Waislamu. Sasa haya ni maeneo ambayo barakallahu fikum, alislah, islahi ya da'wa hii inayagusa na kuyalenga. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Nadhani tosheke hapo na nukta ya kwanza katika maudhui yetu hii, nukta ya taarifu tu ya muradi wa islahi indana ahli sunnati wal jamaa. Niguse kidogo nukta ya pili alafu nikomee hapo insha Allah taala. An-nuktatu thaniya, tumekubaliana kwamba ni kuzitaja adilla ambazo zinahimiza juu ya jambo la islah na zinajulisha juu yake, pamoja na kutaja baadhi ya maelezo ya ahli ilmi al-kibar, wanawachuoni wakubwa. Sasa miongoni mwa adilla ambazo zinatajwa katika msingi wa islah kwamba mambo yakiharibika yatakiwa yatengenezwe na wapatikane watengenezaji, ni ma rawahu al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala Min hadithi Iyadh ibn Himar radhiyallahu ta'ala anhu, يقول رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال ذات يوم في خطبته: ألا إن ربي أمرني أن أعلمكم ما جهلتم مما علمني يومي هذا، كل مال نحلته عبدا حلال، ألا وإني خلقت عبادي حنفاء كلهم وإنهم أتتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم وحرمت عليهم ما أحللت لهم وأمرتهم أن يشركوا بي ما لم أنزل به سلطانا. الحديث. أنا سموليا الصحابي الجليل عياض ابن حمار كما قد صحيح مسلم، وليس له في صحيح مسلم إلا هذا الحديث. قال رضي الله تعالى عنه أن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم قال ذات يوم، kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema kutuambia siku moja, ala inna rabbi amarani an uallimakum ma jahiltum mimma allamani yawmi hadha, tambueni hakika Mola wangu ameniamrisha mimi kukufundisheni nyinyi yale msiyoyajua katika yale aliyonifunza katika siku yangu hii. Kisha akasema kullu malin nahaltuhu abdan halalun, mali yoyote ambayo nimempa mja wangu, a'taituhu abdan, niliyompa mja wangu, mali hiyo ni halali. Ikiwa umepata mali kwa njia sahihi, Allah amekuruzuku mali hiyo, hiyo ni halali yako. Ala wa inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum, tambueni, anasema Allah, hakika mimi nimewaumba waja wangu wakiwa ni hunafa, muqbiluna ala Allah, wote wakimuelekea Allah na wakivipa nyongo vyote vilivyo kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Watu waliumbwa wakiwa ni muwahidun. Kuna mabadiliko yalitokea. Wa innahum atatuhum ash-shayatin fajtalatuhum an dinihim, na kwa hakika waliwajilia wao mashaitani waliwajilia hawa watu muwahidun, fajtalatuhum an dinihim ay sarrafatuhum, wakawatoa wakawakengeusha kuwatoa katika dini yao. Waharramat alaihim ma ahlaltu lahum, wakawaharamishia yale ambayo nimewahalalishia. Wa amaratuhum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultana, na shayatini wale wakawaamrisha na kuwashajiisha wamshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo ambayo hajayateremshia hujja. Hadithi hii yazungumzia taghyir, mabadiliko ambayo waliyafanya watu wakaacha ule mfumo ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumbia. Walikuwa ni hunafa na riziki zao zilikuwa nyepesi, dini yao ilikuwa nyepesi, wakarubuniwa na uchochezi wa sheitani, wakaiacha tauhid, wakaanza shirki. Hawakutosheka na machumo ya halali waliopewa na Allah, wakaanza kutafuta ziada za haram, miamala ya haram, bali wakafikia kwa ujeuri na ujinga kuharamisha mambo ambayo Allah ameyahalalisha kwao kwa sababu ya kibri na ujinga waliokuwa nao. Hapo ukaletwa ujumbe wa manabii kutengeneza hali hii ambayo iliharibiwa. Huo ni msingi wa islah. Sasa msome al-Imam al-Allama muhaddith al-asr al-Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala, ana maneno yake ambayo sasa ni mufaragha katika baadhi ya maeneo katika zile kaseti zake zenye kujulikana kwa jina la Silsilatul Huda wan Nur, kaseti nambari 412. Wakati anaizungumzia hadithi hii asema, walamma kanat aljahiliyatu ala hadha alwasf alladhi fi alhadith ba'atha Allah nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam musaffiyan laha dinaha min ash-shawaibi Wa murabbiyan laha ala alislami alladhi irtadahu laha rabbuha ala qa'idati at-tasfiyati wat-tarbiya, wa in shi'ta qul at-takhliya wat-tahliya. Faqamat da'watu al-islam. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, walamma kanat al-jahiliya ala hadha al-wasf, na pale ulipokuwa ujahilia, ule umma wa kijahilia ulipofikia wasifu huu alladhi fi alhadithi, ambao umetajwa kwenye hadithi hii, ba'atha Allahu nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah alimtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam musaffiyan laha dinaha, hali ya kuwa ni mwenye kuisafisha kwa ajili ya umma huo wa kijahilia dini yake, dini ya umma huo, minashawaibi, kutokana na taka na mambo mabaya yaliyokuwemo. Wa murabbiyan laha ala alislami, na ametumilizwa hali ya kuwa ni mlezi au leo umma ule juu ya Uislamu, alladhi, Uislamu ambao irtadahu laha rabbuha, ameuridhia Uislamu huo kwa umma huo Mola wa umma huo, ala qa'idati at-tasfiyati wat-tarbiya, juu ya msingi wa kusafisha alafu kulea. Wa in shi'ta qul, na ukipenda sema at-takhliya wat-tahliya, kuvua alafu ukapamba. Faqamat da'watu al-islam, hapo sasa ikasimama da'wa ya Kiislamu. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala anatupa siri ya hadithi hii. Hiyo ndiyo asli ya kutimilizwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuja kusafisha yaliyoharibiwa, kisha awalee watu katika usafi da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala katika misingi ya manabii. Huu ni ushahidi wa kwanza katika nukta yetu ya pili ya adilla za msingi huu wa islah. Insha Allah taala tutakomea hapa. Hadhihi alkhutab mustamirra, khutba hizi insha Allah ni zenye kuendelea biaunillah. Tutakuja kuendelea na adilla zingine katika msingi huu na maneno ya ahlul ilm wanavyosherehesha adilla hizo. Kadhalika tusigeuze katika alwaqi hizo adilla na hayo maneno ya wanawachuoni, tuyageuze katika uhalisia tunaoishi nao, tupige mifano halisi katika jamii zetu. Tukoje? Je, hatuhitaji islahi? Hatuhitaji kusimama kufanya kazi zaidi ya tunavyofanya? Lakini kule tutapokuja kuona zile dhawabit, ile misingi ya islah, tutajua wale waliopatia wamepitia misingi gani na wale waliokosea wameteleza wapi. Pana wengi wanakosea, wana ghera, wana uchungu wa kufanya da'wa, wanahitaji watu wabadilike, wafuate da'wa salafia, watu wawe wazuri, watu wa kheri, lakini ghera yao haitoshi, wanaharibu kwa sababu wamekosa basira, elimu na utambuzi na miongozo ya haki, namna gani utapita katika kuwatengeneza watu kwenye kuifuata da'wa. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqim as-salam. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu rabbi la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، روى الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله تعالى في سننه وغيره من أصحاب السنن من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يبعث لهذه الأمة على رأس كل 100 سنة من يجدد لها دينها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ndugu Waislamu, mtakumbuka katika Ijumaa iliyopita tulianza maudhu ambayo tuliipa jina la al-islahu wa dhawabituhu inda ahli sunnati wal jamaa, islahi na vidhibiti vyake mbele ya ahli sunna wal jamaa. Tukaahidi kwamba maudhui hii tutaiendeleza insha Allah taala mpaka itapofikia hatima yake biidhnillahi alkarim. Kwa ukumbusho wa haraka haraka, katika alkhutba iliyopita tulielezea kwa ikhtisar taarif ya al-islah na muradi wa tamko hili katika mada tulionayo, ma huwa almuradu bilislah inda ahli sunnah. Tukalieleza hilo kwa ufupi katika khutba yetu iliyopita, lakini pia tukataja maeneo mbalimbali ambayo yanaguswa na al-islah, ambayo wanaihubiri na kuitangaza ahlus sunnati wal jamaa. Tukaona kwamba pana maeneo mengi ya kidini ambayo yanaguswa na jambo hili, na baadhi ambayo tumeyasema tutakuja kuyaendeleza, kuyafafanua na pengine kuyapigia mifano katika khutba hizi ambazo zinafuatia. Lakini tulianza kuitaja nukta ya tatu baada taarif, nayo ni dhikru baadhi al-adilla التي تحث على أمر الإصلاح وتدل عليه مقرونة ببعض تعليقات العلماء عليها. Tulianza kutaja baadhi ya dalili ambazo zinalihimiza jambo hili la islah na zinajulisha juu ya kuwepo jambo hili, pamoja tukiambatanisha na baadhi ya taaliqati za wanawachuoni wetu. Tukaitaja dalili moja, ushahidi wa kwanza katika khutba yetu iliyotangulia, bila ya shaka waliohudhuria watakumbuka, ni hadithun rawahu Imam Muslim rahimahullahu ta'ala an Iyadh ibn Himar al-Mujashi'i radiyallahu ta'ala anhu, hadith adhim jiddan. Na tukaona maelezo mafupi mazuri ya ilmu na idrak aliyoyatoa al-Imam al-Allama muhaddith al-asr al-Sheikh Nasir al-Albani rahimahullahu ta'ala. Hayo tuliangazia katika khutba yetu iliyopita, Leo insha Allah taala utakuwa ni mwendelezo wa adilla za kuuthibitisha msingi huu, lakini pengine tukaanza kutaja baadhi ya hizo dhawabit, vipengele elekezi vya kuizungumzia al-islah. Ayuha nas, barakallahu fikum. Dalili ya pili katika jambo letu hili, jambo la islah, ambayo inatajwa na ahlul ilm, ni ma rawahu al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, imamu ahli sunnah wal jamaa fi al-Musnad. Kadhalik rawahu sahibu al-Mishkat min tariq Ibrahim ibn Abd al-Rahman al-Udhri rahmatullahi ta'ala alayhi. Hadha ar-rajul اختلف في صحبته، والراجح والله أعلم ما جزم به الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى، فقال: والصحيح أنه تابعي رحمه الله تعالى، ودرجته في علم الرواية أنه صدوق يحسن حديثه، إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. Bwana huyu ambaye anaitaja au riwaya hii inapita katika njia yake, ambaye ni Ibrahim ibn Abdurrahman al-Udhri, wameikhtilafiana wanawachuoni wa hadithi juu ya usahaba wake. Kuna ambao wanaona ni sahabi na kuna wengine wanaona kinyume na hivyo, lakini kauli yenye nguvu ambayo ameikata al-Hafidh Ibn Hajar, na tunapomzungumza al-Hafidh Ibn Hajar katika mlango huu bila ya shaka anafahamika ni nani na kauli yake ina kima gani kwa watu wa hadithi. Asema kauli iliyokuwa sahihi huyu ni tabi'i. Kauli iliyokuwa sahihi Abdurrahman Ibrahim ibn Abdurrahman al-Udhri ni tabi'iyun, na daraja yake katika ilmu ya hadithi ni saduqun, hufanywa hasani hadithi yake mpaka mwisho wa maneno yake rahimahullahu ta'ala. Almuhim, kupitia njia ya huyu bwana imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qala fihi alayhi salatu wassalam, yahmilu hadha alilma min kulli khalafin uduluhu yanfuna anhu tahrif alghalin وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. أنا سمى Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yahmilu hadha alilma min kulli khalafin uduluhu, wanaibeba ilmu hii, ilmu din, ilmu sunna, wanaibeba ilmu ya dini, ilmu ya sunna, min kulli khalafin, ay min kulli jilin wa qarnin, katika kila kizazi na katika kila zama, uduluhu, wale waadilifu wake. Yanfuna anhu tahrifa alghalin, wanaikanushia ilmu upotoshaji wa wenye kuchupa mipaka. Wantihala almubtilin, na wanaikanushia ilmu, wanaiondoshea ilmu hila za watu wa batil. Wa ta'wil aljahilin, kadhalika wanaiondoshea ilmu tafsiri za uongo za watu wajinga. Wanadhiru hadha alhadith wa huwa ad-dalilu athalith, na mfano wa hadithi hii na itakuwa ndio dalili yetu ya tatu katika kadhia yetu, ni ma rawahu al-Imam Abu Daud, hadithi ambayo nimeitaja mwanzo wa khutba yangu, wa ghayruhu min ahli al-hadith, min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna Allaha yab'athu lihadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha dinaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha yab'athu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma, ayursilu lihadhihi al-umma, kwa ajili ya umma huu, ala ra'si kulli mi'ati sanatin, kila unapofika mwisho wa miaka 100, ima iwe ni mwanzo wake au ni mwisho wake, kila inapomalizika miaka 100, Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma man yujaddidu laha dinaha, yule ambaye anakuja kuhuisha kwa ajili ya umma huo dini ya umma huo. Almujaddidun, wanakuja maulama arrabbaniyun kwa ajili ya kuhuisha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaliyotoweka katika jamii kila inapomalizika miaka 100. Kazi hii inafanywa na Allah subhanahu wa ta'ala hifadhan ala ad-din, hifadhan ala sharia, kwa lengo la kuhifadhi dini, kwa lengo la kuhifadhi sheria. Katika hadithi hii adhim, qala ulama al-lajna, al-lajnatu ad-daima, wamesema maulama wa al-lajna ad-daima kama ilivyokuja katika fatawa al-lajnati ad-daima juzuu ya pili ukurasa wa 247, utaanza kusoma hapo. Wa hum ashabu al-fadila الشيخ عبد العزيز ابن باز والشيخ عبد الرزاق عفيفي والشيخ عبد الله الغديان والشيخ عبد الله ابن قعود رحمة الله تعالى عليهم. Walipokuwa wanatia taaliki zao katika hadithi hii niliyoitanguliza kuitaja, hadithi ya Abi Huraira, hadithu tajdid, wakasema wanawachuoni hao wakubwa wa ahli sunna wal jamaa kwa kauli moja, wa maana qawlihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na maana ya kauli yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yujaddidu laha dinaha, annahu kullama inharafa alkathiru min an-nas an jaddati ad-din alladhi akmalahu Allah li'ibadihi wa atamma alayhim ni'matahu wa radiyahu lahum dinan, ba'atha ilayhim ulama'a au 'aliman basiran bil-islam wa da'iyatan rashidan yubassiru an-nasa bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam athabita, ويجنبهم البدع ويحذرهم محدثات الأمور ويردهم عن انحرافهم إلى الصراط المستقيم. فسمى ذلك تجديدا بالنسبة للأمة لا بالنسبة للدين الذي أكمله الله تعالى وتكفل بحفظه، فإن التغيير والانحراف إنما يطرأ مرة بعد أخرى على الأمة، فتضعف قوتها وتفقد معنويتها، فعند ذلك تكون الأمة بحاجة إلى من يصفي مسارها ويرفع عنها قدرها حتى تعود إلى صفائها الأول. إلى آخر كلامهم رحمة الله تعالى عليهم. Ni maneno ya viwango vya aina yake yanazungumzwa na haulai nujum, wanawachuoni hawa wakubwa wa ahli sunna wal jamaa, wakizungumzia hadithi ya tajdid. Maana yake wanasema kila ambapo wanapondoka watu wengi wakaacha njia sawa sawa ya dini, dini ambayo ameikamilisha Allah kwa waja wake na akazitimiza juu yao neema zake na akairidhia dini hiyo kwao kuwa ndiyo dini. Kila watu wanapopinda na kuacha msingi huu, Allah anawatuma kwa wao wanawachuoni, imani wengi au mwanawachuoni mmoja mwenye ujuzi wa kuujua Uislamu, mlinganizi aliyeongoka, huyo anakuja kuwaonyesha watu, kuwapa elimu watu, kuwapa maarifa, anakuja kuwapa watu utambuzi wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zilizothibiti. Si hilo tu, wayujannibuhumul bid'a, na anawaweka mbali na mambo ya bid'a, wayuhadhiruhum muhdathati al-umur, na anawatahadharisha na yaliyozuka katika mambo, na anawakataza, anawakanya, wayarudduhum an inhirafihim, na anawakanya waache upotefu wao Na upotovu wao na kuwarudisha katika njia ya sawasawa. Kisha wanasema wanawachuoni hawa, fasamma dhalika tajdidan, akaliita hilo ni kuhuisha, kama vile kuipitia upya dini, akaita hiyo ni tajdidan kwa sababu ya kuzingatia umma ulivyo, na sio kwamba ni dini ndio inakuwa mpya, la, ni tajdidan kwa sababu watu ndio wanasafishwa kurudishwa katika njia, kwa sababu wameshatoka katika njia, lakini sio kuijadili dini. Dini iko vile vile, iko pale pale kwenye misingi yake, la yatabaddal wala yataghayyar. Kwa hivyo imeambiwa ni tajdidi kwa sababu ya watu na si kwa sababu ya dini ambayo Allah ameikamilisha dini hiyo na akadhamini watakafala na akadhamini kuihifadhi, kwani hakika mabadiliko na upotoshaji unatokea kila wakati, wakati na wakati mwingine kwa umma. Upotoshaji huo unapelekea umma kudhoofika nguvu zake na kupoteza uhai wake. Katika wakati kama huo, umma unakuwa unahitajia mtu ambaye anakuja kusafisha mapito ya umma huo, kusafisha njia, kufyeka barabara. Umma ukifikia hapo unamhitajia mtu ambaye anakuja kusafisha maelekeo na barabara ya umma huo na kuondoshea umma huo uchafu, mpaka kufikia kusema hatta tauda ila safaiha alawwal, mpaka uje kurudi umma huo katika usafi wake ule wa kwanza kama alivyouacha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa haraka haraka sitoe maelezo mengi hapa. Ad-dalilu rabi', dalili ya nne ambayo inatajwa katika msingi huu, na nitapenda nikomeke na hii kwa sababu adilla ni nyingi. Hadithu Abi Ruqayya Tamim ibn Aus Ad-Dari radhiyallahu ta'ala anhu عند الإمام مسلم, hadithi mashuhuri sana, wamehifadhi wengi katika tulabu ilm. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الدين النصيحة. قلنا لمن يا رسول الله؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Dini yote iko ndani ya nasaha. الدين النصيحة، المبتدا معرفة والخبر معرفة. انتبه، dini yote, الدين كله, dini yote iko ndani ya nasaha. Hakuna kinachotoka ambacho wakihitaji nasaha. Qulna liman ya Rasulullah, tukasema ni kwa nani basi ewe mtume wa Allah? Qala lillah, ni kwa Allah, walikitabihi, na kwa kitabu chake, walirasulihi, na kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, waliaimmati almuslimin, na ni kwa watawala wa Waislamu. Wanaingia umara wal ulama, wanaingia watawala wa mamlaka za kiserikali, na wanaingia wanawachuoni ambao wanatawalia nyoyo zetu kuzipa hidayah biidhnillahi tabaraka wa taala wa ammatihi. Lakini pia nasaha zinaelekezwa kwa Waislamu wote kwa ujumla wao. Yaqulu al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake mashuhuri kabisa Jami'ul Ulum wal Hikam fi sharh 50 hadithan min Jawami' al-Kalim, yaqulu rahimahullahu ta'ala katika ukurasa wa 98, ukurasa wa 98 ndani ya kitabu hicho, wa min anwa'i an-nushi lillahi ta'ala wa kitabihi wa rasulihi huwa ma yahtassu bihi al-ulama'u wa huwa raddu al-ahwa'i al-mudillati بالكتاب والسنة على موردها وبيان دلالتها على ما يخالف الأهواء كلها، وكذلك تنقية الشريعة من الدخائل والشوائب ورد الأقوال الضعيفة من زلات العلماء وبيان دلالة الكتاب والسنة على ردها إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. الحافظ ابن رجب alipokuwa anasherehesha hadithi hii akasema, wa min anwa'i nushi lillahi ta'ala, na miongoni mwa aina au miongoni mwa maana za nasaha kwa Allah na kwa kitabu chake na kwa mtume wake, huwa ma yahtassu bihi alulamau, ni kile ambacho wanahusika nacho Wana wachuoni maulama, wa huwa raddu al-ahwa'i al-mudilla bil kitabi was sunnah. Husisho lao wana wachuoni, jambo lao ni kuyajibu matamanio yote yenye kupotosha watu kwa kitabu na sunna, ala muridiha, kwa wale walioyaleta mambo hayo, kuyajibu mambo yote ya bid'a wal muhdathat ambayo yanapotosha, wanayajibu kwa ilmu ya kitabu na sunna juu ya wale walioyaleta mambo hayo ya bid'a. Wa bayanu dalalatiha ala ma yukhalifu al-ahwa'a kullaha, na kubainisha majulisho yake juu ya kile ambacho kinakwenda kinyume na bid'a zote. Kisha anasema rahimahullahu ta'ala al-Imam al-Hafidh, wakadhalika tanqiyatu sharia, na vivyo hivyo kuitakasa sheria, min ad-dakhaili washawaib, kwa mambo yaliyochomekwa na kuingizwa ingizwa takataka, wa raddu al-aqwali dhaifa, na kuzijibu, kuzikemea, kuzikataa kauli dhaifu, min zallati al-ulama, katika yale walioteleza wanawachuoni, hayawi ni hujja, ni makosa tu, kwa zitakataliwa kauli hizo. Wa bayanu dalalati alkitabi was sunna ala raddiha, na kubainisha dalala ya kitabu na sunna, julisho la kitabu na sunna juu ya kuyakataa mambo hayo. Ila akhiri kalamihi rahimahullahu ta'ala, mpaka mwisho wa maneno yake mwana wa chuoni huyu rahimahullahu ta'ala. Ayuha nas, barakallahu fikum, ni wazi sasa kwamba msingi wa al-islah ambao wameusimamia ahlus sunna wal jamaa, msingi wa kuhuisha dini ya Allah kwa kuyarejesha mafundisho yaliyotoweka, kwa kufanyia kazi muongozo wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kazi ya kuziondosha bid'a na mambo yote yaliyozuliwa na kuwarudisha watu katika dini kongwe, dini ya asli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni kazi iliyosimamia misingi madhubuti, na ndiyo hiyo alislah. Na hizi ambazo nimetaja ni baadhi ya dalili zake chache tu, na haya niliyotaja ni baadhi ya maneno ya ahlul ilmi yakitilia nguvu jambo hili. Barakallahu fikum, wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Sasa tutaingia katika nukta yetu ya tatu. Maelezo ya nukta ya pili yatatosha. An-nuktatu thalitha, nukta ya tatu katika maudhui yetu, na pengine hii ikawa ni ndefu kidogo kwa sababu ya vipengele vyake na umuhimu wake, ni dhawabit al-islah inda ahli sunnati wal jamaa. Sasa tujaribu kuviangazia vipengele muhimu vyenye kuelekeza islah mbele ya ahli sunnati wal jamaa. Mambo haya yatakayotajwa ni ya muhimu sana ala duati wa ala talabati alilm wa ala almuslimina umuman. Mambo haya ni muhimu sana kwa walinganizi ambao wamesimama kupeperusha bendera ya da'wa huku na kule. Maneno haya ni muhimu sana kwao, wajue lipi linatangulizwa, kipengele kipi kinatiliwa muhimu kabla ya kingine. Lakini pia haya maneno ni muhimu sana kwa talabatul ilm, kwa wanafunzi wajikite kuyajua haya na kuyasoma kwa ufafanuzi wake, kwa sababu al-ummatu fi intidharihi, umma wa Kiislamu unawasubiri. Waislamu huko nje wameweka matamanio makubwa kwenu kwamba mnasoma, mkirudi muwafundishe, muwatetee. Pengine watu wa batili wamewakaa kooni, wanawanyima raha. Kazi yenu ni kusoma na kurudi kutangaza da'wa ya haki, kuihuisha miji kwa elimu na da'wa. Sasa mambo haya ni muhimu uyajue. Kama una udhaifu nayo, uanze kupambana kuanzia sasa, kutafuta kuwa, Kutafuta hujja katika mambo hayo. Lakini pia ni mambo ya msingi kwa Waislamu wengine wote wafahamu mambo haya kwamba islahi inaanzia hapa, kwa sababu kila Muislamu ana jukumu la kusimamisha dini yake kwenye nafsi yake. Ni jambo la faradhi hilo, atakuja kuulizwa. Lakini pili, kusimamisha dini ya Allah kwa watu walio chini yake, mke wake, watoto wake, jamaa zake, watumishi wake, na wote ambao wanamhusu walio chini ya mamlaka yake. Anta mas'ulun, wewe Muislamu una dhima juu yako. Sasa lazima ufahamu taratibu hizi, ni mambo gani ya msingi ya kuanza nayo ili upate kufikia dini ya sawa aliyoifunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hakuna anayetoka kwenye kuyahitajia mambo haya. I'lamu rahimakumullah anna ad-dhabit al-awwal lilislah wa huwa al-asas. Fahamuni kwamba kidhibiti cha kwanza cha islah, na hichi kinatajwa kwamba ndiyo kipengele msingi, ndiyo kipengele cha msingi, huwa ibadatullahi wahdahu subhanahu wa ta'ala wa tauhiduhu, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kumpwekesha yeye. Tauhiduhu subhanahu wa ta'ala ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala fi jamii al-ibadat, katika ibada zote. Nataka Muislamu uzingatie katika nukta hii, si kipengele cha kulala hichi. Tauhidullah, kuwafanya waja wote kuwa ni watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakimuomba yeye, wakimwabudu yeye, wakimdhalilikia yeye, wakimtaka yeye ulinzi, wakimtaka yeye msaada, wakichinja kwa ajili yake, wakifunga nadhiri kwa ajili yake, na mengineyo katika mambo ya ibada. Kuwafanya watu wote kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukweli. Hadha huwa tauhid, hiyo ndiyo tauhid. Jambo hili la tauhid ni amrun adhim, ni jambo kubwa sana ndugu yangu Muislamu. Bali huwa ma khalaqa Allahu aljinna wal insa wa awjada hadha alalama min ajli tahqiqihi. Bali jambo la tauhid ndiyo jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba majini, akawaumba watu, akauleta huu ulimwengu kwa ajili ya kulihakiki jambo hili. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-karim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu, kumwabudu Allah. Illa liyuwahidun. Hataki Allah kutoka kwa viumbe riziki yoyote, hahitaji wala hahitaji wamlishe. Yeye ndiyo mtoaji riziki mwenye nguvu madhubuti kabisa subhanahu wa ta'ala. Bali at-tauhid huwa da'watu jami' al-anbiya. Tauhid, barakallahu fik, ndiyo da'wa ya manabii wote kuanzia Adam alayhi salam ila Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wote walikuja kusisitiza msingi wa tauhid. Idh kullu nabiy min al-anbiya bu'itha ila qaumihi lihadha al-mawdu'. Barakallahu fik, kila nabii katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala amepelekwa kwa watu wake kwa ajili ya jambo hili kubwa la tauhid. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah Fasiru fil ard fanzuru kaifa kana aqibatu almukaththibin walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwa hakika tulimpeleka katika kila umma muonyaji, mjumbe, mtume. Kazi yake nini? Anibudullah, awaambie watu muabuduni Allah, wahidullah, afriduhu fil ibada, muabuduni Allah, mpwekesheni katika maombi yenu, katika ibada zenu. Wajtanibu taghut ash-shayatin wa a'wanihim, jiepusheni na mataghut, mashaitani na wasaidizi wao, makuhani na wengineo. Muelekeeni Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Huu ulikuwa ni wito wa manabii wote, na hapa nitatoa baadhi ya mifano. Fahadha Nuh alayhi salam, huyu hapa Nabiullah Nuh alayhi salam. Qala Allah ta'ala an, Allah anamzungumzia Nuh alayhi salam kama katika sura al-A'raf, walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim. Nuh alayhi salam Nabiyullah anawaambia watu wake, na Allah anamnukuu akisema walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, na kwa hakika tulimpeleka Nuhu alayhi salam kwa watu wake. Faqala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru, akasema enyi watu, enyi jamaa zangu, enyi kaumu yangu, muabuduni Allah, hamna nyinyi muabudiwa mwingine asiyekuwa yeye. Inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim, hakika mimi nahofia juu yenu adhabu mtakayoipata katika siku iliyo kubwa, yaumul qiyama. Wacheni shirki, fuatani tauhid. Wa hadha Hud alayhi salam, na huyu hapa ni Hud alayhi salam. Allah anamnukuu katika sura al-A'raf, wa ila 'adin akhahum huda qala ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Hud alayhi salam, Allah anasema wa ila 'adin, na kuwaelekea kaumu ya Ad, akhahum huda, ay arsalna, tulimtuma kwa wao ndugu yao Hud, ni ndugu wa damu, mtu katika kabila lao wanamfahamu. Qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu, akawaambia enyi watu wangu muabuduni Allah, hamna muabudu mwingine asiyekuwa yeye. Afala tattaqun, hamuogopi basi, hamumchi Allah, mkaacha shirki mkafuata tauhid. Huyo ni Nabiullah Hud alayhi salam. Wa hadha Salih alayhi salam yaqulu liqaumihi, na huyo hapa ni Salih alayhi salam anawaambia jamaa zake. Wa ila thamuda akhahum saliha, na tulimpeleka kwa kaumu ya Thamud ndugu yao Salih. Qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru, akawaambia enyi jamaa zangu muabuduni Allah. Tizama haya maneno yanapojikariri ala alsinati al-anbiya, katika ndimi za manabii, enyi watu wangu muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, ma lakum min ilahin ghayruhu, hamna nyinyi muabudiwa mwingine. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, kwa hakika zimekujilieni nyinyi hoja za wazi wazi kutoka kwa Mola wenu, almu'jizat. Hadhihi naqatullah, hadhihi naqatullah, huyu hapa ni ngamia jike wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakum aya, kwenu nyinyi ni muujiza. Fadharuha taakul fi ardillah, muacheni ngamia huyo ale atakavyo, ajimwage katika ardhi ya Allah. Wala tamassuha bisu, wala msimsibu kwa ubaya wowote, msije mkamgusa kwa ubaya. Fayakhudhakum adhabun alim, ikawachukueni nyinyi adhabu iliyokali. Wa hadha Shuaib alayhi salam, na huyu hapa Nabiullah Shuaib alayhi salam, Allah anasimulia akisema wa ila Madyana akhahum Shuaiba qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum Fa'awfu al-kayla wal mizana wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum. Wa ila Madyan, na kwa watu wa Madyan tulimpeleka kaka yao, ndugu yao wa damu Shuaib, akiwaambia enyi watu muabuduni Allah, hamna muabudiwa asiyekuwa yeye. Kwa hakika zimekujieni hoja za wazi wazi kutoka kwa Mola wenu. Fa'awful kaila, timizeni vipimo vya ujazo, wal mizana, na mtimize mizani pia. Hawa walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa wa magulio na masoko, lakini walisifika na sifa mbaya. Watu wa Madian walikuwa na sifa ya wizi na hadaa kwenye biashara, wana utapeli katika biashara zao. Wanaambiwa timizeni vipimo vya ujazo na mizani, wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, na wala msiwapunje watu vitu vyao, msiibe, wacheni dhambi katika tijara. Huyo ni Shuaib alayhi salam na da'wa yake kwa watu wake. Bal Ibrahim alayhi salam abul milla, naye hakubaki nyuma. Wa Ibrahima idh qala liqaumi, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wadhkur ayuha rasul Ibrahima, hebu mtaje ewe Muhammad Ibrahim alayhi salam, idh qala liqaumihi, pindi aliposema kuwaambia jamaa zake, ubudu Allah wattaquhu, muabuduni Allah na mumche yeye, dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, jambo hilo ni bora kwenu ikiwa nyinyi mnajua. Ayuha nas ibadallah, tazameni haya maneno ya manabii kadhaa wa Allah subhanahu wa ta'ala, yote yanaelekeza kwenye jambo moja, ibadatullah, kumwabudu Allah na kujiepusha na mambo ya shirki. Ndiyo muradi aya ile, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Maneno ya Qur'ani yanasadikishana yenyewe kwa yenyewe, hakuna mgongano kwenye Qur'an, ni hoja juu ya hoja, bayan fawqa bayan. Hadha huwa kitabullah. Lakin barakallahu fikum, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa nyuma katika mambo ya kuitanguliza tauhid. Mnafahamu hadithi ya Abdullah ibn Abbas, hadithu Abdullah ibn Abbas inda al-Imam al-Bukhari, qissa cha kutumwa Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu kuelekea Yaman. Wa hina idhin, katika wakati ule, kana ahlul Yaman ala an-nasraniyya, inafahamika wakati ule walikuwa watu wa Yaman wanafuata, wengi wao wanafuata dini ya Kinasara, na wachache katika hao walikuwa ni Mayahudi. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam li Muadh, ya Muadh innaka taqdumu ala qaumin min ahli alkitab, ewe Muadhi, ewe sahaba wangu Muadhi, haika wewe unakwenda kwa watu waliopewa kitabu, si Waislamu, alyahudu wan nasara, ni Mayahudi na Manasara. Amefaliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi an yuwahhidu Allah, liwe jambo la mwanzo ambalo utawalingania wao watu wa Yaman wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimsisitiza Muadh ibn Jabal hina arsalahu ila al-Yaman aanze na tauhid, kisha akampa usia wa mengineyo baada ya hapo. Akamuhusia baada ya kufahamu tauhid, awafundishe swala, awaambie kwamba Allah amefaradhisha swala tano mchana na usiku, waswali. Baada ya swala awafundishe kwamba kuna haki za mali Allah amefaradhisha kwao, zaka ya mali zao, tukhadhu min ghaniyihim wa turaddu ala faqirihim, zaka hizo wanatoa matajiri wao na wanapewa maskini wao, ni wao kwa wao wanapewa, wala sio hao walinganizi wanafaidika. Matajiri wao wawalishe maskini wao, wawape maskini wao. Kisha akaonya mambo mengi, epuka zilizo bora katika mali zao, chagua mali za kati na kati, usiwakomoe watu.
kwa kuchukua unavyovipenda tu ukaacha vibaya. Ashahidi barakallahu fik, katika wasia wa kwanza aliyopewa Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kuanza na tauhid. Idhan barakallahu fikum, msingi wetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa katika kutengeneza umma, katika kutibu maradhi ya umma, katika kuleta mabadiliko ya kidawa kwa watu, Ahlus Sunna Salafiyun wanaanza na msingi madhubuti, tauhidullah, ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Midomo yao haikauki kuzungumza haya maneno, kalamu zao hazikauki kuandika haya maneno, darsa zao, mihadharati yao, daurati zao, kila juhudi zao wanazozifanya katika da'wa, at-tauhidu awwala. Utawakuta ahlus sunna tauhidi kwanza. Kwa hivyo mambo yote ya mizimu, mambo ya matambiko, mambo ya kutaka msaada kupitia mashaitani na wasaidizi wa makuhani, ni mambo haya nafasi katika da'wa ya ahli sunnah wal jamaa, bal munaqidha litauhid. Mambo haya yanapingana moja kwa moja na tauhid. Hamna habari ya misimu katika da'wa yetu, hakuna habari za matambiko, hakuna habari za kuadhimisha mashetani kwamba huyu ni kiti wangu, wamjua Makata alivyo, Makata hana tabu, mwenye tabu ni Sufiani, mwenyewe tunaelewana. Hakuna taadhimu ya mashetani katika da'wa yetu. Shayatin muda wa kuwa wameacha miongozo ya Allah ni viumbe waovu tu, kama walivyokuwa waovu wengine, haifai kuwasikiliza wala kusaidiana nao. Vile vile makuhani na waganga wa kienyeji ni watu wasio na nafasi, watu wa kutwezwa kabisa. Nani alikwambia uganga ni kazi ya heshima? Si kazi ya heshima, ni kazi ya hovyo, na yatakiwa tuzungumze tauhidi wallahi, mpaka waganga wajifiche. Akiwaona ahlusunna njiani atatafuta pa kwenda. Watu wajue, waelekezee vidole kwamba jishirikina lile, jitu la tunguri bwana lile, mtu muovu sana huyu, kwa sababu mambo haya hayana nafasi katika da'wa yetu. Kadhalik at-tawafu bilqubur, kutufu juu ya makaburi, wa du'a al-amwat, kuwaomba maiti na kuwadhalilikia kwa kusema eti ni mawalii hao, mashekhe wakubwa, walikuwa watu bora, walikuwa wacha Mungu, sasa mnakita itikafu katika makaburi yao. Na wengine wakijenga vibanda hasa vya thamani juu ya makaburi ya mashekhe zao na mawalii wao, na wana uradi wa kila mwaka, wengine uradi wa kila wiki, wenyewe wasema tunakwenda maziarani, si kuwaombea maiti dua, bali wengine wanawaomba hao maiti na kuwaeleza shida zao na kuwaeleza magomvi yao. Ati watu wamegombana misikitini huko au katika maahadi yao, enda elezwa shekhe makaburini kwamba shekhe, ujue hali haiko shwari, fitna imeingia shekhe tangu umeondoka, tuombee salama, tuombee salama. Aomba vipi? Shekhe wenu aliyokufa ahitajia dua zenu. Salafu walifanya hivyo, wangelifanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashraful khalq, aliye mtakatifu zaidi alayhi salatu wasalam. Mbona masahaba hawakumuomba shida zao? Kwani hawakuwa na shida baada ya kufariki Mtume alayhi salam? Walikuwa na shida nyingi, walikuwa na mitihani mizito. Kufariki Mtume sallam tu watu wakaritad, kibarua kizito kamkuta Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Sikwambia aliyokuja baada ya hapo katika fitan wal ghazawat, walikwenda wapi kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam au kumdhalilikia katika kabri yake? Lakini haya wanayafanya watu wa bid'a minasufia wa ghairihim, wanaadhimisha makaburi taadhimu ya ajabu, bali baadhi yao wana hofu na mashehe zao baada ya kufa kuliko walivyokuwa wakiwahofia wakiwa hai. Ile taadhimu walionayo makaburini ajibu. Madhahiri haya, mionekano hii ya kishirikina shirikina yatakiwa ifutwe katika jamii na dawa ya tauhidi isimame, watu wamnyenyekee Allah na wamdhalilikie yeye, si viumbe. Lakini atawassul bijahi nabii sallallahu alaihi wasallam wa bijahi alawliya, kufanya tawassul, kupitisha maombi eti kupitia cheo cha mtume sallallahu alaihi wasallam au vyeo vya mawali, hadha lam yathbut, hadha tawassulun bid'i, hii ni tawassul ya kibid'a. Na ahlus sunna wanaeleza kwa ufafanuzi wake, kwa adilla zake, at-tawassul al-mashru' wal-bid'i, tawassul yenye kufaa na isiyofaa, kutawassal kwa cheo cha mtume sallallahu alaihi wasallam au vyeo vya mawalii, hii ni bid'a na inapelekea katika shirki kwa baadhi ya hali. Mambo ya kutundika tundika majihirizi katika nyumba, katika ofisi za kazi, viwandani humo, madukani, kwenye mwili kujifunga, wengine wajifunga uzi, wengine wanavaa mabangili ya shaba, wengine ya fedha. Asema kwamba oh, hii inamkinga na kijicho bwana. Watu si wazuri, binadamu wewe waone wakila tu. Watu si wazuri mjini hapa. Kajitie bangili inamkinga na jicho, eti inamletea manufaa katika biashara zake, katika kazi zake, eti inamuepusha na madhara. Jibangili, jihirizi, jiuzi kajifunga, jishanga. Ittaqullah, acheni mambo ya shirki. Yuko Allah al-Hayyul Qayyum, yuko Allah aliye hai, mwenye kuyasimamia mambo kwa viwango subhanahu wa ta'ala. Mwelekee umuombe, mambo haya yote yaondoke. Lakini mambo ya kutazamia nyota yamekithiri hivi sasa. Wapiga ramli wana nafasi kwenye magazeti, kwenye matelevisheni, hupo katika mablogu huko usiseme. Vijiganga vile vitabiri vya nyota wamepewa nafasi. Mtu akiamka asubuhi kwanza anawasha data asome nyota yake, ananunua gazeti angalie utabiri wa nyota. Mambo ya kishirikina haya, kutabiri nyota kwa kusoma nyota za angani, kufanya ramli kwa kusoma kiganja, kusoma ramli kwa sinia, kusoma ramli kwa kutumia glasi, yote ni mambo ya kishirikina na ndiyo yaliyojaa. Wapiga ramli bwana wanatononoka bwana, wana vitambi, wanakula kuku tu za watu wajinga. Utawaona humu wananyiritika michele ya nazi, kwa sababu kuna wapumbavu wanakwenda kuliwa bure tu. Lazima tuwakomboe watu hawa. Ayuha nas, ma'shar ahli sunna, lazima tuwakomboe watu hawa. Wallahi, Waislamu wanadhalilishwa na washirikina, hawafahamu haki. Lazima tuwakomboe, lazima tushambulie viunga vya washirikina, lazima tuwaseme washirikina, tuitangaze tauhidi ya Allah, tumtangaze Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jukumu letu, tusilete utani kwenye tauhid. Hakuna da'wa, wallahi nawaambia, hakuna da'wa qaima biduni tauhid. Tukiachilia Allah akadhalilishwa katika ulimwengu huu, akashirikishwa na watu wajinga, nasi tukanyamaza, tutaangamia, tutaangamizwa. Tumtakase Allah subhanahu wa ta'ala na tumwabudu yeye. Sasa hii ndiyo islahi waliokuwa nayo ahli sunna wal jamaa. Sasa nitakuja kuwazungumzia fil khutbati alqadima baadhi ya warongo min alhizbiyin wal harakiyin, mahizbi na wanaharakati. Ni mamoja ni mahizbi wa mrengo wa albannaiya au alqutbiyya au sururiya, ambao eti wanajifanya ni watu wa islahi, na wao eti wanafanya dawa ya kuyatengeneza mambo. Tutakuja kuwaona hawa islahi yao kwenye kipengele hichi cha kwanza tu cha tauhid. Imegusa hapa, ni kweli wanafanya dawa ya tauhid. Islahi ya wanaharakati na mahizbi imegusa hapa. Kweli wana juhudi za kutosha, watuonyeshe maneno yao, watuonyeshe muallafati zao, watuonyeshe kazi zao, lakini zaidi watajifunga na maneno yao. Wana maneno mabaya ya kuitweza tauhid na kuidharau na kuona kwamba ni dawa iliyopitwa na wakati, bali wallahi wana lugha chafu dhidi ya ahli ilm, ulama tauhid, ulama al-aqida, wanawatweza, wanawadhalilisha, wanawasema kwa dharau.
Wakiwaita ni ulama ulhaidh wan nifas, ulama usaltana, ni wanawachuoni vibaraka tu wale maulama ambao wanafafanua tauhid, wameandika juu ya tauhid, wanatunasihi juu ya tauhid, wanawatukana wakiwadhalilisha. Tutawaona hawa, nyinyi islahi yenu iko wapi? Alafu upande wa pili uangalie yale mambo ambayo wanayafanya wenyewe, wakiona kwamba wanafanya ni wanaharakati. Tutakuja kuona zile mbio zao za mashule, mbio zao za mahospitali, mbio zao za visima, mbio sijui za vyuo vikuu. Hatusemi ni ya haramu, nitawaonyesha zile mbio zao kwenye upande huo, alafu muangalie mbio zao kwenye tauhid. Ni watu muflisun fajara, ni watu waliofilisika, watu waovu. Dawa salafia imekuja kuwakomboa watu, na haulai alhizbiyin alharakiyin wametuletea madhara makubwa sana, makubwa sana. Nasema hayo yatakuja kuguswa insha Allah taala inil hayatu baqiya, katika khutba yetu itakayofuatia ya kuendelea kutaja vidhibiti vya islah. Lakini kabla ya kuanza, tutaanza na hawa wana islahi hawa katika mlango wa tauhid. Na sisi ahlus sunna wal jamaa tumetulizana roho zetu juu ya tauhidi ya Allah. Twajua ahadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa almuwahhidun as-salihun. Haya yatakuja insha Allah ta'ala katika mfululizo wa khutba zetu. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aqimis salam.